Halo. Halo boss. Ndio naongea na mtu anayechukua bandama. Tumefika hapa restaurant muda bosi wangu. Sikuoni. Uko parking. Ukisha paki fika hapa restaurant ulizia huku juu, floor ya juu kabisa huku. Nipo na mteja. Kashafika hapa muda. Bandama yake alisema iko sawa. Hana shida yoyote. Unacheka vizuri. Hem, cheka kidogo.
Bandama.
Yeye amesema kila kitu kipo sawa. Wewe njoo hapa juu. Yupo sawa. Haina shida kabisa. Wewe bandama yako siko sawa. Hem, cheka.
Iko sawa.
Abuju buju.
Iko sawa.
Yupo sawa. Njoo basi dakika mbili hapa tumalize biashara. Kuna issue ya hela hapa.
Sasa unauza tena bandama.
Tunapiga hela mwanangu, yaani hii ya leo ni kubwa kuliko bilioni hizo
Wewe unataka kumwona upate.
Wewe sikia acha ujinga.
hizo mbili.
Wewe yako unamtoa nani vipi?
Hamna, yani kuna mteja anakuja namkutanisha mteja, win win situation, mteja namkutanisha na mteja. Mimi ni kama winga hapa.
Ulianzaga macho. Kia bana
Sasa hii ya leo kuna mzee ana hela lakini bandama yake haifanyi kazi, kwao anataka apate bandama ya mtu fresh, mtu mfupi, mtu fresh ambaye yani bado hajala chumvi nyingi.
au tuko wawili au watu wawili tuko watu wafupi tuko wawili.
Hapa akija na kwanza tukachukua hata ya mhudumu. Tuna bageni, tunaongea. Vitu vya kuongeleka, akija tunaongea.
Wewe kana mambo yako ya iligo.
Naita tena. Halo. Waambie floor ya juu hapo wakuelekeze. Pia sasa anakuja, akija hapa wewe jichekeshe, yani cheka cheka ya kuona uko sawa.
Sasa bandama ni yangu.
Yaani wewe tunamvutia mteja alafu akikubali tunachukua mtu mwingine ambaye hata sio wewe. Lakini anataka ya mtu mfupi. Kwa hiyo yani target yake ni aone kama uko sawa. Act kama uko sawa. Akija cheka cheka. Akiona umekaza sura hivyo hatupati hela, ASMAH bilioni 2 sio ndogo. Mcheka abuju buju abuju. Wewe uko sawa bwana. Si anakuja hapa, akija wewe jichekeshe. Yaani ni mambo ya hela. Unajua mambo ya illegal haya. Human trafficking bilioni 2.
Wewe una kibali wewe. Toka lini ukiingia mambo ya iligo?
Chekeshe. Akija unajua kujichekesha? Bilioni 2 mwanangu, sio milioni, bilioni 2. Jichekeshe tu.
Mimi malaya mpaka nichekeshe sasa.
Bandama ya tajiri hiyo.
Wewe kama sema bandama tajiri shauri.
Wewe unaenda wapi na bandama ya watu? Halo. Naongea na ule wakala wa kutoa macho. Wakala wa jicho. Ndo tushafika Tanga mjini hapa. Nipo na mteja nishakuja naye. Hiyo hiyo hoteli ulosema. Floor ya 3 ukipanda hapo chumba namba 270. Si umesema jicho la kushoto la mtu mfupi? Uliniambia nikitafuta jicho la mtu mfupi ndo hela nyingi. Si bilioni 100, bilioni 100. Jicho la kushoto unaona? Jicho la kushoto unaona?
Naona sijui.
Amesema anaona. Tuko hapa. Dakika 5 basi. Kuna issue ya hela hapa, kuna mtu anakuja tunapiga nani mteja mfanya biashara.
Huyo no?
Yaani mteja namkutanisha na mteja.
Huyo mteja ni nani sasa?
Yaani kuna mteja mambo haya ya illegal. Nataka tupige hela.
Sasa tunasema tumekuja vacation huko.
Vacation tuna enjoy jamani, au huja enjoy?
Tunajilipia wenyewe.
Yaani tunajilipia wenyewe.
Sasa jichanganya mbona simu zako hizo?
Huyu si rafiki yangu, hata anakuja tu tunafanya mambo ya illegal, kuna vifaa vya mwili.
Kama kuna mtu anataka kumtoa jicho.
Yaani vifaa vya mwili.
Si ndio kuna mtu anataka kumtoa jicho.
Bilioni 100 sio ndogo unajua.
Sawa,
Bilioni sio milioni.
sawa, kwa kumtoa mtu jicho.
Yaani alikuwa anataka jicho la mtu mfupi la kushoto ndo linaona vizuri.
Ah, yaani huyo mtu mfupi ndo nani?
Yaani yeye akija tutaongea. Kwani jicho la kushoto si unaona hizi ngapi?
Watu wapumbavu ya kutia kofi mfupi wako. Wewe mfupi ndo mimi.
Hamna. Akifika tunaongea.
Hapa sasa kisha hapo.
Kwani unaogopa nini?
Wewe dunia unaiamini.
Yaani yeye amesema akija tunaongea, lakini jicho li
Yaani huyo mteja ndo nani? Yaani huyo mteja unakumbuka siku kuongea mambo ya figo.
akija tunaongea. Ngoja anapiga tena. Halo. Halo.
Nategemewa mimi.
Tajiri. Umefika hapo reception, nakuja basi. Nakuja basi, naenda kumpokea hapo. Wewe unaona vizuri jicho la kushoto hili?
Nitakutia kofi sasa mfupi unikuti humu.
Jicho la kushoto tunaona hela hii.
Hela mchongo, yani tunatoboa mteja, tunaongea naye, tunampata mteja hapa hapa Tanga, tuna bageni.
Sasa hela wewe mteja unaye?
Sikia, nisubiri hapa. Sasa hivi dakika 2 tu.
Babu hana akili wewe, anakwambia Mungu nikute.
Nakusikia. Nda yule wakala wa figo. Ulisema figo ya mtu mfupi kabisa, yani mfupi mfupi hivi inakuwa milioni ngapi? Bilioni 1.
Hello.
Mfupi. Ah, hizo zinakuwa hela kubwa. Jumapili na nafasi. Jumapili na nafasi. Jumapili. Kwa hiyo tukafanya hapo meet up Jumapili. Nitakuja naye hapo. Sawa. Una passport unayo?
God have mercy.
Passport kila kitu kipo sawa. Aya, nakurudia. Kuna mchongo hapa wa hela. Mambo ya mabilioni. Unajua sisi tumekaa sana kizembe hasa. Tutatajirika lini? Kuna mchongo hapa. Yaani watu wanauliza kama tuna passport. Yaani passport, yani kama mimi na wewe tuna passport tunasafiri. Sasa ndio tunasafiri, kuna mchongo wa hela. Mambo tu haya ya mambo ya illegal. Human trafficking.
Ulipo.
Yani kuuza vifaa vya mwili.
Anaenda kuuza kifaa cha nani?
Tukifika kwa tutaongea. Wameuliza tu kama tuna passport yani, lakini tukifika kwa tumeshatuandalia hadi hoteli. Tutaongea tukifika kule. Maskini unajua wewe sisi hatuna hata gari.
Yaani umeanza kuongea mambo ya figo, yaani mambo ya iligo, umeenda kuuza figo, yaani unakuza figo ya nani?
Wao wamesema tukifika kule tutaongea. Hapo umeweza kama tuna passport watukatie tiketi.
Wewe ufike nchi za watu upige. Yaani umeenda kupigana.
Hamna.
Ufike kwenye watu, unaenda una akili bwana.
Yaani wao wamesema nikifika kule tutaongea. Wewe usijali. Lakini
Kwani unatoka Tanzania, unafika mpaka airport, unaondoka. Eti ukifika nchi za watu na muone mkaongea, ukikukataa.
tunapiga hela. Hamna, kila kitu kipo sawa. Yaani hapo Jumapili ijayo shwa tunaenda zetu India.
Nenda mwenyewe, usiende huko wewe, acha ujinga.
India hapo anapiga tena. Halo. Si ulisema ya mtu mfupi? Haina shida. Mimi nipo na mteja. Sawa. Kila kitu kiko fresh.
Huyo mteja nani?
Hamna. Mbona unaogopa?
Acha ujinga wewe. Mteja mimi mfupi ndio, kuna mrefu hapa. Mteja